Nyinyi tu. Mimi leo sina haraka. Salamu alaikum wadogo zangu, wanahabari wenzangu mliokuja kwa niaba ya wanahabari wa Tanzania na media za Tanzania. Nimewaita kuzungumza nanyi mchana wa leo nikiwa na ajenda kubwa mbili. Ya kwanza ambayo ndiyo kubwa ni ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba, lakini kwa sababu kuna lingine dogo ila ningependa nalo mliandike, tutaanza na lile dogo la kuhusu Manara TV. Nipende tu kuwafahamisha kwamba kwa sasa ofisi yetu ya Manara TV ipo hapa mlipo Kinondoni, na tunakamilisha mambo ya studio na mambo mengine madogo madogo yaliyobakia ili mwezi ujao tufanye uzinduzi rasmi wa ofisi yetu. Tutakuwa na studio hapa ambayo haitakuwa kubwa, lakini itakayokuwa ina hadhi yake. Shughuli zetu zitahamia hapa na tushaanza construction tayari mwezi ujao kwa ajili ya uzinduzi wa ofisi yetu mpya ya Manara TV. Lengo ni kuifanya sasa au kuendelea kupigania soko la online TV, lakini tutafanya kidogo kwa ukubwa ili Manara TV iwe moja ya online kubwa sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki, na kama Mungu akitujalia Afrika. Wakati tunaanza miaka 2023 February, tulianza na udogo sana. Tulianza na udogo sana, kina Mkeenge mashahidi, hata ofisi yetu ile ndogo ilikuwa na kamera yetu moja, wao ndo waasisi, lakini wao kwa kushirikiana na wenzao waliofuata na timu iliyopo tumeweza angalau kujipambanua kile tunachoweza kukitoa kwa Watanzania. Siku za nyuma huko kwamba hiyo wakati tumeanza Manara TV nilikuwa msemaji wa Yanga. Hii ya Yanga hii, hii ya watu wa Yanga hii, hadi anatumika tuna jina lake. Na kukawa na kelele nyingi, kina Mkeenge walikuwa wakienda kwenye press za Simba wanafukuzwa. Wanaambiwa hatutaki, hatupewi ushirikiano. Tukienda kule TFF, kwa sababu wakati ule nilikuwa nimefungiwa ndio kabisa. Hata press cards walikuwa hawapati. Lakini kama nyinyi fanyeni kazi kwa uadilifu na uaminifu na zingatieni professionalism. Leo na furaha kuona hata mechi ikishaisha washabiki wa Simba wanaikimbilia Manara TV, wanaenda. Wa Yanga hali kadhalika. TFF wanaendelea kutupa ushirikiano. Wajua labda kwa sababu siko pamoja nao au walinifungia, labda tutaanza kuandika mabaya TFF. Hatujawahi. Hatujawahi. Mambo yetu binafsi ya ushabiki wa Simba na Yanga, mambo yetu binafsi ya kufungiwa kwangu TFF hayakuathiri professionalism ya Manara TV. Kwa hiyo sasa tukatengeneza trust kwa hata taasisi ambazo zilikuwa zinadhani tupo kwa ajili ya kuwakandamiza wao, na hata wale waliokuwa wakidhani kwamba Manara TV ni kwa ajili ya kuwafurahisha wao peke yao, tukiwakosoa wanaanza kulalamika. Nikamwambia msiache, ili mradi msimuonee mtu. Kwa hiyo tumeenda vizuri sihaba, na sasa tunataka tuifanye iwe kubwa zaidi.
Tukiwa na lengo la baadaye kuingia katika mifumo hii ya kawaida ya kuwa na TV na radio stations kubwa, lakini mimi napenda kwenda jambo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sifanyi pa pa pa, baadaye nitashindwa. Nashukuru mpaka sasa hivi alhamdulillah. Kwa hiyo tutawaalika rasmi kwenye uzinduzi, tutawapa nafasi ya kutembelea ofisi yetu mpya, tushirikiane. Sisi wote tunafanya kazi moja. Taomba sana ushirikiano, mtukosoe pale ambapo mnaona hatufanyi vizuri, tuelekezane. Na mimi siko kwa ajili ya kumchukua mtangazaji mkubwa kwenye kituo chochote wala media yoyote. Ikipatikana fursa tutapeana. Nyinyi ni wadogo zangu, mimi nimekaa kwenye industry hii kwa zaidi ya miaka 25, nimeishi, nimefanya kazi kwa muda mrefu. Najua mifumo ya media za Tanzania zinafanya kazi, na sisi tunajitahidi kukabiliana na changamoto zake. Kwa hiyo ndio taarifa ya kwanza ya awali nitakuwa taarifu. Karibuni sana, ofisi yenu hii iko mjini, barabarani. Tembeleeni wafanyakazi wenzenu. Mimi nilikuwa nafanya kazi kuna wakati Radio Uhuru, lakini kutwa nashinda ofisi za Guardian. Wakati yule Angetile yuko pale, kina Somoe, kina Angela Michael, ndio rafiki zangu. Kwa hiyo kutwa nashinda newsroom. Watu sema wafanyakazi Nipashe au Uhuru. Kwa hiyo ni sehemu yenu. Na nyinyi wafanyakazi wa Manara TV wenzenu hawa, muendelee kushirikiana nao kuhabarisha umma wa Tanzania kama jukumu kuu la vyombo vyote vya habari. La pili ambalo ndio kubwa ni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Mengi yanasemwa, mengi yanaandikwa, mengi yanazungumzwa, hususan kuhusu mgombea wetu wa urais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna wakati hivi ukikaa ukisoma mitandao unaweza kusema hii hali ni mbaya sana kwetu. Na kwenye mitandao huko watu wanaaminishana hizo, wanaaminishana. Lakini ukenda site ukiongea na mpiga kura mmoja mmoja au kwa makundi, naziona chances sio tu za kushinda Mama Samia, za kushinda ushindi wa heshima na wa kishindo. Na ni kwa sababu Watanzania wanajua baya na zuri, hawadaiki na maneno ya mitandao. Wengine wanaogopa ogopa kusema kwa sababu huko mitandaoni ukisema, kwa mfano leo tukimaliza press hapa, mkenda mkiposti, kutakuwa na matusi matusi mengi na kashfa nyingi dhidi yangu binafsi, kwa mgombea na CCM. Lakini sisi wengine tuliokulia mjini, matusi hasa ya mitandaoni ya mtu asiyekujua ni kama mafuta ya mgando unajipakaza tu, yanakufanya mwili wako uzidi kuwa laini. Mama Samia, ndugu zangu, tunaposema Oktoba tunatiki au mitano tena kwa Mama Samia, tunamaanisha aliyoyafanya katika miaka 4, ana deserve kupata kura, kura, kura za kutosha kutoka kwa Tanzania. Huwa naisema, huwa mimi kwangu naangalia hasa sekta mbili tatu, lakini nikiangalia sekta ya afya, ndugu zangu na nyinyi waandishi, mkafanye research katika miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, wakati Mama Samia anapewa nchi yetu kuongoza baada ya kifo cha Mtangulizi wake. Hospitali, hali ya tiba, dawa, vifaa tiba haikuwa kama ilivyo sasa. Miaka 60 ya uhuru ilikuwa hospitali zenye mashine ya MRI ndani ya nchi utazihesabu kwa namba chache. Hiki ni kipimo mashuhuri sana na kikubwa sana. Watu walikuwa anakuja Muhimbili. Zamani alikuwa ananipa story mtu mmoja alikuwa anahitajika, anakaa Mtwara, mfanya biashara, anahitajika kipimo cha MRI, alikuwa akiumwa. Muhimbili unapewa kalenda ya miezi mitatu au miwili uje kupata kipimo cha MRI. MRI iko Muhimbili, Bugando, KMC. Na hiyo Muhimbili imekuja miaka ya mbele yake. Huko nyuma ilikuwa mpaka uende Aga Khan Hospital ya Nairobi.